Leo ni birthday ya Zuchu jamani, mtoto Khadija Kopa bana. Kila inapofika tarehe 23 ya mwezi wa 11 Zuchu huwa anasherehekea birthday yake, lakini mwaka huu imekuja tofauti kidogo kwa sababu location yake Zuchu mpaka sasa inasoma Lagos nchini Nigeria, na alienda kule kwa sababu ya kuhudhuria ule usiku wa tuzo za Afrima. Unafahamu ulikuwa ni weekend iliyopita na mastaa wengi sana waliweza kuhudhuria. Kuna wengine ambao walikosa tuzo, lakini kuna wengine walipata. Kama katika kategori yake Zuchu yeye amekosa, lakini Diamond Platnumz, DJ Senorita na wengine wengi wameweza kuibuka na hizo tuzo. Kwa mwaka huu birthday yake Zuchu imemkutia kule, na hata katika posti kadha wa kadha alizoziposti amecelebrate kule na marafiki zake ambao ameweza kuongozana nao ama watu ambao waliweza kuongozana nao. Kwenye bio yake kule Google jamani, nimeona Zuchu amezaliwa mwaka 1993, alafu tarehe ameandika tarehe 22. Sasa leo tarehe 23 nimeshtuka kidogo, ama kule watu huwa wanaongopaga jamani. Ina maana kama ni kweli amezaliwa mwaka 1993 kama ambavyo wameandika kule Google, ina maana sasa hivi Zuchu ametimiza miaka 28. Yes, ametimiza miaka 28. Nane, kitu kama hiko. Ko ndo hivyo jamani, Zuchu ni birthday yake na Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake ameweza kumuishi, huku watu wengine wakiuliza kwamba ni kwa nini unapenda sana kumposti huyu binti, wakati juzi kati tu hapa ilikuwa ni birthday ya Darling, haukuweza kumuishi, haukuweza kumfanyia chochote kile wakati yeye ilivyokuwa birthday yake, I mean wewe ulivyokuwa birthday yako Diamond Platnumz mwezi wa 10 ile, tulimwona namna ambavyo Queen Darling aliweza kumzawadia kaka yake macheni, unaona mavitu mingi vingi sana, ni vitu vya thamani. Sasa ile pale birthday ilizua mambo mengi sana, japokuwa familia hiyo ya Diamond Platnumz kuna wengine like Esma Platnumz, Anka Shamte na wengine waliweza kumposti, lakini shida ndio iko kwa Diamond Platnumz. Unafahamu Diamond ndo watu wengi sana huwa wanamwangalia, kwa hiyo hata kama Esma amemposti, sijui nani amemuishi, Diamond Platnumz amenyamaza, hiyo pia ilikuwa ni shida kidogo. Lakini ukija huku kwa upande wa Zuchu, Diamond Platnumz ameweza kumposti, na kama unavyofahamu kwamba Diamond Platnumz akikuweka kwenye page yake pale, basi jua amekuheshimu sana na anakuelewa sana. Na unapomzungumzia Zuchu ni mtu ambaye yuko chini nama ndani ya WCB, lakini pia ni binti ambaye huwa anapata sapoti kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa alichokifanya Zuchu kupitia Instagram page yake, kabla sija kupitisha kwenye Instagram yake Diamond Platnumz kwa namna ambavyo ameweza kumuishi Zuchu, nije hapa kwa Zuchu, yeye aliweza kuweka hiyo posti hapo. Kuna keki hapo ambayo imeandikwa the beginning of forever na mashampagne kama yote, then akaandika to the beginning of forever. Naona birthday yake mwaka huu ameipa jina hilo hapo, na akawatagi baadhi ya watu ambao labda ndo wameweza kumsupport na ameweza kushirikiana nao katika birthday yake ya mwaka huu. Lakini ukija kwenye upande wa comment hapa, nimeona comment ya Mositi amesema her birthday Zuhura. Zuchu akajibu akasema thank you dada. Kuna Gigi Mana alimwambia her birthday Zuchu. Zuchu akamjibu akamwambia, alimtagi Gigi, then akaandika maibu, akaweka na vimoji vya makopa. Lakini naona comment ya Sky hapa anasema her birthday Zuchu. Zuchu akamjibu thank you kaka. Kuna Angel Nyigu alimwambia her birthday mama enjoy. Zuchu akamjibu akamwambia mmekosa mambo mengi, alafu akacheka. Kuna huyu hapa mwenyewe sasa akasema her birthday mziwanda wangu, Mungu akulinde. Huyu amejiita official Khadija Kopa. Hivi ni kweli ni mamake Zuchu huyu? Anawe kuna huyu hapa mwingine Lina alimwambia her birthday Malkia. Kuna Jihan Dimaka alimwambia her birthday, lakini pia kuna huyu Doris Mziray alimwambia Zuchu her birthday. Kwa hiyo ndo hivyo. Ukija kwa upande huku wake Diamond Platnumz, alikuja akaweka pale picha ambazo ni mpya kabisa kutoka kwa Zuchu, na ndizo ambazo hata Zuchu pia ameziposti kwenda kwa page yake ya Instagram, na naye pia amezipata kule kule. Then alichokifanya Diamond Platnumz ameweka tu emoji cha kopa, hajaandika kitu wala nini, amedondosha tu emoji. Kwa hiyo hata kama hajaandika kitu, najua kabisa Zuchu ana jambo lake leo. Kwa hiyo ni Kama tu yani ni katika harakati tu za kumuisha, hata kama unajua bana, wewe tumezoea kwamba ikiwa ni birthday basi uweke makeki keki hapo, uandike caption kama lote, mengine ya ukweli na uongo, lakini yeye hajafanya hivyo, ameweka tu picha alafu ameweka emoji ya kopa. Sasa comment huku Zuchu mwenyewe akajibu my big boss thank you. Alafu kuna Kerema Story akasema muoe huyu mtoto utanishukuru baadaye. Jamani, unajua tangu Zuchu alivyoingia WCB watu wengi sana walianza kuzusha mambo, maana oh, wewe bosi yako hawezi kukuacha, mara oh sijui nini, lakini Zuchu anamuona Diamond Platnumz kama kaka na anamchukulia kama kaka, lakini pia anamheshimu kama bosi wake. Kuna siku alisemaga jamani, Diamond mumuone tu hivyo hivyo, anapokuja kwenye masuala ya kazi anakuwaga mkali kweli kweli. Kwa Zuchu ni mtu ambaye kweli kabisa ni kama kaka yake, kwa sababu story nyingi sana dhidi yake, na huwa anaulizwa mara kwa mara anapopata muda wa kuzungumza na waandishi wa habari, anamuulizaga sana kuhusiana na hilo swala, lakini mwisho wa siku anakuwa anasema tu hapana, hakuna issue yoyote ambayo inaendelea kati yangu na Diamond Platnumz na kadhalika. Watu sijui huwa wanafikiriaga vitu gani jamani, maana mtu wa kike na wa kiume wasifanye kazi pamoja, basi watakuwa tu wana mahusiano. Kwa hiyo hapo huyu ni Kere, lakini ni Kere Story ndo alisema kwamba muoe huyu mtoto utanishukuru baadaye. Ila watu wengi sana wamesema Zuchu ametulia jamani, huenda ki Diamond Platnumz akiweza kumuoa Zuchu basi hakika atakuwa amepata mke. Sasa je, Zuchu jamani, na miaka yote hiyo ambayo tumeanza kumfahamu hajawahi kumexpose boyfriend wake, na mara nyingi sana huwa anasema yuko single. Hivi kweli kabisa? Though inaweza ikawa ni kweli, kwa sababu Zuchu anasema kutokana na kazi zake hizo unaweza kujikuta unaingia kwenye mahusiano alafu hata muda mwenzako haumpatii. Kwa anaona tu bora awe single, focus kwenye mambo yake huko na kadhalika. Kwa hiyo kuwa kwake single pia ameweza kumwambukiza bosi wake pia ambaye ni Diamond, unafahamu naye ako single. Hehe, ni miaka miwili sasa status relationship, I mean relation status yake Diamond Platnumz inasoma kwamba ni single, huku kuna wengine wanakuwa hawaamini kabisa jambo hilo. Lakini ukija kwa huyu hapa anasema kwamba tumekuchoka, yani unavyopenda kumposti bado hatujasahau, atupeane mikono we mjinga. Huyu hapa anasema kwamba Zuchu anakula asilimia ngapi bosi? Watu wanamchokoza na ishu nyingine kama hizo. Kwa leo ni birthday ya Zuchu jamani, unaweza ukamuishi hapo katika siku yake hii muhimu kabisa. Unafahamu hata wewe pia namna ambavyo inavyokuaga vibe lake, furaha yake inapofika siku hii hapa ambayo inakuwa ni tarehe na mwezi ambao ulizaliwa wewe. Mara nyingi sana inakuwa ni jambo la baraka sana kuongeza mwaka mwingine. Si lazima ufanye sherehe, japokuwa wengi sana wanapenda kuifanikisha kwa kufanya sherehe hiyo, ndio wanaona kama ndio imepita salama, lakini tu kitendo cha wewe kubarikiwa ama kujaliwa tu ule uzima, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuzo zimeisha, lakini Zuchu bado yupo kule na Nigeria. Labda anaandaa, kuna kitu ambacho anakiandaa, kwa sababu mara nyingine bana, ukipata fursa ya kusafiri basi natakiwa utumie huo muda vizuri, kwamba kama kuna mambo yako mengine ambayo uliyatarajia kuyafanya huko, basi unaweza kuyafanya hata kabla hujarudi. Kwa hiyo location yake bado inasoma kule Nigeria, hata kama amekosa tuzo, lakini bado inaelekea yupo kwa ajili ya kufanya mambo kadha wa kadha. Ndio unafahamu usiku ule wa tuzo pia Zuchu aliweza kuperform pale. Yes, aliweza kuperform japokuwa mambo ni mengi sana, watu wakawa wanamwambia Zuchu wewe bado sana sana live performance, kwa sababu niliona ile performance yake ya Sukari, lakini hakuperform live, alikuwa tu anaimbia playback. Watu wengine wanaambia unapoenda kwenye majukwaa kama hayo, basi mjaribu kufanya vitu kwa ulive, sio kufanya hizo playback, inakuwa haipendezi. Lakini unafahamu safari za nje ama show za nje, Zuchu si mtu ambaye ana experience nazo ama si mtu ambaye anahudhuria mara kwa mara. Kwa hiyo hata hiyo tu kupata bahati ya kwenda hapo jukwaa hilo la Afrima kuweza kuperform ni neema kubwa sana ama ni bahati kubwa sana, lakini watu huwa wanamshauri na kumwambia kwamba aongeze mazoezi, bado hajawa vizuri kwenye hizo performance kubwa, lakini zaidi afanye mazoezi ya live, kwamba anapoalikwa kwenye issue kama hizo basi awe anaimba live na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Diamond Platnumz naye amepata muda wa kuweza kumuishi huyu Zuchu, huku wengine wakimwambia bana aweze kuvuta hilo jiko ndani. Sijui ameona kitu gani kwa Zuchu jamani mpaka wanamshauri Diamond Platnumz aweze kumuoa, lakini ndo hivyo bana. Wengine wanakuambia sasa, mbona yule dada yako hukuweza kumposti this year na yeye yuko WCB? Unajua ukiachana tu na ule udada na kaka ambao sio official, tunafahamu sasa hivi wewe ni Nyange na yule kule ni Abdul, lakini naye pia ni the first lady WCB, lakini haukuchukua hata time ya kuweza kumpost.
Ama kumuishi inakuwaje? Oho, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.